Naota labda niko kwenye usingizi, niamshe labda, sijui. Ni kweli jamani, ni kweli. Mwavita, Mwavita mdogo wangu, ni kweli, ni kweli,
Jamani, napenda ananipigia simu anasema mama Linda.
ni kweli.
Inasikitisha na kuogofya.
Au kumuona Salma, au kumuona Salma. Angesema hata neno tu.
Huzuni, hofu na simanzi ndizo zimetawala kwa wakazi wa mtaa wa Muungano kata ya Mkonze jijini Dodoma kufuatia tukio la mama na mtoto wake kuuawa na watu wasiojulikana kwa kile kinachodaiwa kuwa ni kuchomwa na vitu vyenye ncha kali maeneo mbalimbali ya mwili, huku akibakwa, kuingiliwa kinyume na maumbile na mahasimu wao.
Usiku, mida ya usiku kwenye saa 9 tumelala, mdogo wangu mimi anakuja ananifuata chumbani, anakuja ananiambia amka twende kamuone mama, damu zinatoka. Mimi ndo nimeamka naenda kumwangalia mama na mdogo wangu nakuta damu kitandani. Kwa hiyo nikaanza sebuleni kuchunguza nyumba na nakuta mlango uko wazi. Nikafunga mlango nikaingia chumbani kwangu nikachukua simu, nikapiga simu kwa bibi. Jirani ni mama mkubwa lakini sikuwa na namba yake. Nikapiga kwa bibi ili ampigie mama mkubwa. Akampigia mama mkubwa, mama mkubwa ndo akaja. Alipofika ndo akaja na majirani zake ndo akachukua mama na mdogo wangu ndo akapeleka hospitali.
Tukio hili limewagusa wengi, lakini familia imeumizwa zaidi, kwani kifo cha marehemu Mwamvita na bintiye Salma ni kifo chenye kuogopesha, lakini uhalisia ulikuwaje?
Nikapigiwa simu na huyu dadangu Pendo, akaniambia Malinda na nilio Mwamvita, mama apiga simu Mwamvita amepata shida, hebu twende unisindikize, maana sisi tunakaa kwa hapo juu kidogo. Basi nikamwambia mume wangu nasikia kule Mwamvita ana shida, akasema nendeni. Tukaja hapa. Tulivyokuja mtoto wake wa kiume akatufungulia mlango. Tulivyoingia ndani, huyu ndo alitangulia kuingia. Alivyotangulia kuingia naona analia, anaomba, anaomba. Nikaingia, cha kwanza nicho nikamkuta Salma amelala chini, kumfunua Salma ameingiliwa, damu zimemwagika, mtoto amevimba kichwa, ametapika puani, yani yupo ovyo, amechafuka. Basi nikamwambia Dapendo tusifanye chochote. Hajawahi kunihadisia na wala hatuna historia kwamba Mwamvita alikuwa na ugomvi na mtu, alikuwa tu ni mpole, mkimya, anacheka na kila mtu. Hata Salma alikuwa ana shida tena, hata jana tu alikuja pale kwangu akaniambia nataka nikuletee nguo yangu unishonee, ilikuwa ni saa 11. Nikamwambia sawa. Ndio hivyo tena basi. Naomba tu serikali iingilie kati, Mama Samia tuone. Matukio yamekuwa mengi hususan hapa kwetu Dodoma, yamekuwa mengi Dodoma. Hapa Mkonze matukio yamekuwa mengi, leo tunasikia hili, kesho tunasikia hili. Matukio ya mauaji Mkonze ni mengi. Tunaomba serikali iingilie kati, tuone, tutazame, tutazame. Tutazame. Mungu, natosha.
Vita ameumizwa damu nyingi kwenye shuka, nikasema kuna usalama hapa kweli? Damu imeganda mabonge mabonge. Mdogo wangu ulifanya nini?
Tenganishe Mwamvita.
Mwamvita, ulifanya nini? Kuna nini?
Ulikosa nini Mwamvita?
Hata
Mbona ulikuwa na neno na mtu, ulikuwa mkimya, ulikuwa mkimya, Mwamvita, ulikuwa mkimya.
kama jamani, hata kama Mwamvita ndo hivyo, kamkuta Mwamvita amelala,
Mwamvita alikuwa mkimya, Mwamvita wetu.
nikaita kuita majirani, wakaja tukamchukua na kumpeleka hospitali.
Oh, alikuwa mkimya Mwamvita wetu.
Sielewi basi, ndo hapo habari ndio ikawa hivyo.
Tuendelea tukutuambia. Ilikuwa mida gani wakati umemkuta na
Ilikuwa saa 8 usiku, nilipigiwa simu na mama kutoka Mbeya kwamba uende, nasikia huko mdogo wako amevamiwa. Na hiyo simu alipigwa na mjukuu wake ambaye anakaa hapa, mtoto wa kiume ambaye ana miaka 14, 14 sijui. Kwa hiyo alipofanyia hiyo tukio, yule mama alilala na watoto wake watatu kitandani, wa kike wawili wote na yeye. Sasa mdogo akaanza kwenda uani ndo amwamshe mama yake, mama nipeleke uani.
Lakini baada ya kuamka akaona damu, mamake ametapakaa damu, ndo kabidi wamwamshe kaka yake. Kaka yake ndo akapiga tafuta simu ya mama yake hakuiona, ikabidi ampigie bibi ambaye yuko Mbeya, ambaye ndo namba ameshika kichwani, ndo ambao ndo mama yangu. Mama yangu ndo akanipigia simu. Kwa nilivyokuja hapa na mimi nikaita majirani, tulivyokuja vita saa 12 huyu binti Nurati ni Salma nilikuwa naye pamoja na Nurati. Cha ajabu, kwa nini hakusikika kwenye kitanda hicho cha Nurati asisikie chochote? Ilikuwaje? Laimu asisikie chochote chumba na chumba hiki? Sijui kwa kweli. Sijui. Mungu ndo anayeona sirini, ndo anajua, sijui.
Lakini baada ya kuwauliza ndugu ambao walikuwa wamefika wa kwanza kabisa, wanasema mama alilawitiwa na mtoto yule alikuwa amelawitiwa vibaya sana, lakini tu aliwafunika. Tukio kwa kweli limetutia uchungu na tumeumia sana. Kwa kweli tumeumia to the maximum, kwa sababu ni watu wawili kwa mpigo na watu wana roho za kinyama kwa kweli. Wameingia na wamefanya hilo tukio.
Naomba jamani tusimamieni wenzetu tunakufa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa huu anasimulia zaidi jinsi tukio lilivyotokea na hatua zilizochukuliwa.
Kuingia tu chumbani nikakuta mama damu zinamtoka, mtoto damu zinamtoka, ameanguka kwa chini. Sasa nikaanza kuhoji kulikoni hapa, sema kwamba na sisi tumepigiwa simu na hawa watoto tukakuta majeruhi haya. Ilikuwaje? Baada ya uchunguzi wa kina tukaona kwamba kuna ngazi iko pale, walipanda wakapita kwenye veranda juu, wakashuka chini, wakakuta kochi, wakakanyaga miguu miwili tena wakakanyaga, wakashuka chini. Baada ya kushuka chini, basi wakaingia moja kwa moja chumbani. Kuna mtoto alikuwa yuko jirani, alikuwa amelala pale, na kuna mama na watoto wawili walikuwa ndani chumba kingine. Baada ya hapo akaenda moja kwa moja kwa mama na mtoto na watoto wawili, wakaanza kuharasi mama na mtoto mkubwa kubwa yule. Baada ya hapo wakamuumiza. Baada ya kumuumiza yule mama ikawa tabani, yule mtoto ikawa tabani, lakini bado anajitambua kidogo, kwa sababu alikuwa hata kidogo anageuka, ameanguka kwa chini. Hali ya mama ilikuwa mbaya, ambayo ilikuwa haitamaniki, kwa walimweka tu. Nadhani kwamba tu inawezekana. Haya. Baada ya hapo sasa tukaondoka na jeshi la polisi, tukaja moja kwa moja mpaka hapa nyumbani. Baada ya kufika nyumbani hapa tukaanza kuwauliza wenyeji, wakaanza kutoa maelezo kama hayo niliyokuwa natoa kwamba hawa inasemekana walichukua hii ngazi ilikuwa ya jirani hapa, wakakuweka hapa kwa sababu ndani kulikuwa kumefungwa, kuingia hawawezi. Kwa hiyo wakapita juu kwa juu, wakashuka kwenye kochi. Baada ya kushuka kwenye kochi sasa akatafuta ufunguo. Baada ya kutafuta ufunguo akafungua mlango ukawa wazi. Sasa ndo akaingia kwa mama na mtoto, kwa sababu alikuwa mama na watoto wawili. Yule mtoto mdogo alikuwa amelala. Wakamwanzishia mama yule na mtoto, wakawahalasi kama tunavyoona, wakawaharibu haribu, sijui walikuwa na kitu gani cha ncha kali na kuwatoboa toboa. Basi nikakuta mama tu kwa kweli nikuta yani yuko tabani, hajitambui.
Hata hivyo, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma General imethibitisha kupokea mwili wa marehemu.
Ni kweli hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kupitia kitengo cha mapokezi majira ya saa 10 alfajiri tuliweza kupokea watu wawili ambao mmoja ilikuwa ni mwili ambao ulikuwa mwanamke mwenye umri wa miaka 33 pamoja na mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 13. Mwanamama mwenye umri wa miaka 33 ilikuwa tayari ni dead body na mwili wake ulikuwa una majeraha mbalimbali. Na huyo mtoto ambao mwenye umri wa miaka 13 alikuwa na majeraha maeneo ya kichwani, na punde wakati madaktari wetu wakiendelea kumpatia matibabu aliweza pia naye kufariki.
Hata hivyo, jitihada za kulitafuta jeshi la polisi Bado zinaendelea. Mauaji ya kikatili katika baadhi ya maeneo mbalimbali ya nchi ukiwamo mkoa wa Dodoma sio ngeni masikioni mwa watu, kwani ukiachilia mbali tukio la siku chache zilizopita la mtoto wa miezi 6 kufariki baada ya kunajisiwa na baba yake mzazi katika mtaa wa Kizota. Tukio jingine ni matokeo ya uchunguzi wa jeshi la polisi nchini kubaini mauaji ya watu 10 wakiwamo watoto kuzikwa wakiwa hai kwenye hori la ng'ombe, chanzo kikiwa ni imani potofu. Tukio hili ni muunganiko wa matukio ya kusikitisha na kuogofya yanayoendelea kuripotiwa hapa katika mkoa huu wa Dodoma. Lakini mara kadhaa jeshi la polisi mkoani hapa limekuwa likisisitiza juu ya ushirikiano wa jamii na jeshi la polisi ili kuweza kukomesha matukio kama haya. Lakini hata hivyo matukio kama haya yameendelea kushuhudiwa. Mimi ni Ronald Sonyo,